Siku ya leo ninataka tuendelee na jambo la kumshukuru Bwana na kujifunza namna ambavyo Mungu anafanya na kujibu maombi ya watu. Siku ya jana nilikuonyesha jambo la tofauti sana. Kama hutagundua namna Mungu analeta majibu ya maombi yako, unaweza ukajikuta unang'ang'ana kuomba wakati tayari ameshakujibu maombi uliyoyaomba na uliyosema mbele zake. Tayari yapo kwenye moyo wa mtu, tayari yapo kwenye eneo, tayari yameshafanyika, lakini location yake wewe hujaijua, na kwa sababu hiyo unaweza usiikute na ukadhani Mungu hajajibu. Danieli anaambiwa siku ya kwanza ulipoomba maombi yako yalisikiwa, nikapewa ruhusa siku ile ile, kwa sababu ni kawaida ya Danieli, anapoomba Mungu anamsikia na Mungu anamjibu siku hiyo hiyo. Katika wema na fadhili zake Mungu wa mbingu na nchi huwa anatujibu namna hiyo. Lakini kukawa na changamoto ya ameyaweka majibu somewhere. Kwa hiyo kuna gharama ya kuyafuata majibu yalipo. Na usiwaze, kwa sababu tulisema asielekeze mioyo yetu kwenye jambo baya, lakini aelekeze mioyo yetu kunako majibu ya maombi tuliyoyaomba. Bwana asifiwe tena. Na leo nataka twende kwenye jambo lingine zuri sana litakalokusaidia tunapomaliza maombi haya kuelewa namna Mungu anavyofanya na kujibu maombi katika maisha tulionayo. Kile kitabu cha Injili ya Marko na ile sura ya 11, ukianza kusoma kuanzia mstari wa 19, ambako Yesu na wanafunzi wake wanatoka mjini baada ya kuingia Yerusalemu na sasa wanaelekea mahali ambako huwa wanapumzika. Na Biblia inasema hivi, kitabu cha Injili ya Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 19, ambako anasema, na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana asifiwe sana. Yesu alifanya jambo moja la tofauti siku hii, na tuliwahi kukufundisha kipindi fulani huu mtini alioulaani na tatizo ambalo mtini ulikuwa nalo. Mtini ulishindwa kuleta matunda kwa sababu ni kawaida ya mtini, by the time majani yanatoka na matunda yanatoka. Lakini Yesu alishangaa sana kwamba ameenda akakosa matunda, na akaulaani akasema, tangu leo mtu yeyote asichukue matunda kutoka kwako. Halafu wakaondoka. Lakini alisema kwa sauti ambayo wale mitume walisikia. Kwa hiyo na wao wakaondoka, na kuna neno Yesu amelisema. Lakini nataka unoti, ule mtini wakati ameutamkia yale, pengine hawakuona moja kwa moja unabadilika mbele ya macho yao. Waliona tu mtini kwamba umetamkiwa, na pengine wakati wanaondoka mtini ulianza kunyauka. Ukaanza kunyauka, unanyauka, unanyauka, unanyauka. Ulitumia siku moja tu, kesho yake wakakuta mtini mzima umenyauka. Sasa interest ya Yesu haikuwa issue ya mtini pale. Na mimi sitaki uwe na interest na ule mtini. Nataka uone Yesu alichokuwa anataka mitume wakipate na wewe ukipate unapofanya maombi. Anasema hivi Yesu, yale mnayoyatamka, baada ya Petro kumkumbusha, huu mtini jana Yesu tulipopita uliulaani, na angalia umenyauka. Kilichofanya Petro amwambie Yesu vile ni kwa sababu kanuni ya mti kukauka, mti haukauki haraka kiwango hicho. Ukikata mti au tuseme ukiutengenezea mti mazingira ya kukauka, mti haukauki ndani ya muda mfupi namna hiyo. Kama ni mti kabisa mzima, huwa unakaa unashrinki taratibu. Ukiondoa yale magome ya mti, mti unakauka taratibu. Kwa hiyo alishangaa Petro kuona kabla ya ule muda wenyewe uliotakiwa tayari mtini umenyauka. Akashangaa sana, imewezekanaje? Imekuwaje mtini umenyauka kwa haraka namna hii? Imekuwaje? Yesu akawaambia, Nataka mjifunze jambo moja kubwa sana, kwamba katikati ya mazingira mlio nayo ninyi, kwa kuwa mmekuwa watu wangu, kwa kuwa mmekuwa watu wa Mungu, mnayoyaomba na kuyasema yanawagharimu jambo moja tu, myaamini. Aminini kwamba mnayoyaomba yanakuwa. Tena amewatajia kwamba yote myaombayo mkisali, manake mnapofanya ibada mimi niko tayari kuwafanyia hayo mnayoyasema. Ila nataka mjue jambo moja, kila aombaye asione shaka moyoni mwake, kila aombaye asijihoji ndani yake, kila aombaye asifikiri juu ya namna jambo linafanyika. Yesu anataka mitume wajifunze kupokea majibu ya maombi yao. Na mimi leo nataka ujifunze kupokea majibu ya maombi unapoyaomba mbele za Bwana. Yesu anasema kanuni ya kupokea majibu ya maombi ni katikati ya ulioomba usione shaka. Katikati ya maombi uliomwambia Mungu katika siku 33 usione shaka juu ya hayo maombi. Kuona shaka manake nini? Usiwe na maswali ya ili jambo litafanyikaje. Usiwe na maswali ya ili jambo hata Mungu akitaka kufanya analifanyafanyaje. Hata Mungu akitaka litokee linatokeaje? Je, inawezekana likafanyika? Inawezekana likatokea? Ili jambo kwa namna lilivyokaa, kwa jinsi ilivyo ngumu, ili litakuwaje? Mbona kama nililoomba ni jambo kubwa sana, sijui kama litatokea. Kibinadamu kuna wakati unafanya jambo na kama ni la kwako kabisa, wewe unaweza ukadoubt namna ambavyo litatokea, na ni sahihi kibinadamu. Lakini ukishakuwa mtoto wa Mungu na kama unamhusisha Mungu katika hilo, uwe na uhakika nguvu inayofanya kazi kwenye yale unayofanya sio tu nguvu ya akili zako, sio uzoefu wako peke yako, sio kwa sababu ya nafasi zako, sio kwa sababu ya wewe ulivyo. Kumbuka wakati unafanya na Mungu yuko kazini. Kwa hiyo inawezekana hilo jambo limeenda beyond uwezo wa binadamu, inawezekana limeenda zaidi ya uwezo wa binadamu, ila kwa Mungu halijavuka uwezo wake. Usisahau hivyo, kwa Mungu halijavuka uwezo wake. Ndio maana Yesu anawaambia wakati mnaposali itawahitaji kuamini. Kinyume cha kuamini ni kuona shaka. Itawagharimu kuamini kwamba lile mliloomba limekuwa. Kwenye Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6 huwa anasema jambo gumu sana. Sijui kama huwa unauona huu mstari kwa namna ambavyo huyu mwandishi ameuandika. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Mwandishi ameandika haya maneno akayasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani. Ametumia neno gumu sana, haiwezekani. Kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu kuna kigezo lazima awe nacho. Lazima, sio ombi, lazima. It's not a condition, ni lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ili neno liko kwenye hii sura ya 11, ile sura ambayo Wakristo tunaipenda, inayozungumza mambo ya imani, na lilichomekwa katikati ya imani za watu wengine ili kutusaidia kuona waliofanikiwa na watakaofuata baadaye. Kwa sababu ukisoma hiyo sura ilivyopangwa, hapo juu utawaona kina Ibrahim na wenzake, kina Yakobo wakitenda kwa imani. Halafu mstari wa 6 akachomeka kigezo. Halafu mistari inayofuata akarudi tena kuwataja mashujaa wa imani, ili ikwambie waliofanikiwa hapo juu walipokuwa wanamwendea Mungu walienda na kanuni moja, waliamini kwamba Mungu yupo. Waliamini pia anawapa thawabu wale wamtafutao. Kuna watu wameishia hatua ya kwanza ya kuamini Mungu yupo, hawajaenda na ile hatua ya pili ya kuamini ukikutana na huyo Mungu lazima atakutunuku, lazima atakupa kitu. Nataka leo ufahamu hivi, unaposogea kwenye maombi ya siku 33, yale uliyoyaomba hayategemei uliyeomba peke yake, yanategemea yule uliyemuomba. Ndio maana inasema unapoenda kwake lazima uamini yupo. Lakini jambo la pili, ukifika kwake amini pia hakai kukuangalia tu, lazima kuna jambo utapokea.
kwenye mikono yako, na Mungu akupe haja zako ulizoomba katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu amewaambia hawa jamaa, mnaposali aminini, na akawapa mfano mgumu kidogo. Sijui walikuwa kwenye mazingira gani, sijaweza kuyatafuta kwa undani kidogo, unisamehe kwa hilo. Lakini anasema mkiuambia mlima huu, uwezekano ni kwamba palikuwa na mlima, kwa sababu kawaida Yerusalemu imezungukwa na milima. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na pointi kwenye mlima mmojawapo. Halafu anawaambia huu mlima mnauona, unaweza ukatoka ukaenda mpaka baharini. Jambo ambalo kibinadamu ni gumu sana. There was a time nilikutana na ushuhuda wa namna hii kwenye maisha yangu. Yuko mtumishi mmoja alinieleza jambo kwamba kuna vijana wadogo tu walisoma hili jambo wakaliamini. Walipoliamini wakatoka, palikuwa na kind of mlima eneo walilokuwa wamekaa au wanaloishi. Wakaenda kuongea na mwinjilisti wao. Wanamwambia, tumesoma imeandikwa kwamba mnaweza kuamuru mlima ng'oka uende kwingine na mlima ukang'oka. Sasa mwinjilisti akawaza, hawa wanataka kusema nini? Wakamwambia kuna mlima huko hapa nje, eneo la hapa kwetu. Tunataka huu mlima uhame. Ndio tunachotaka kufanya. Kama imeandikwa, ngoja na sisi tuhamishe huu. Sasa akagundua ni kama wameshindwa kuelewa. Yeye akataka kuwaleta kwenye senses za kibinadamu. Ah, unajua Yesu alichokuwa anasema, no, akasema no. Sisi tumechukua hili na tunataka hili hili kwa sababu tunao sample hapa nje ya mlima. Kwa nini tusifanye hii sample hapa? Waliposhindwana akawaacha wafanye walichoamini. Wakatoka nje wakauambia mlima, ng'oka uende sehemu nyingine. Sasa ajabu iliyotokea ni moja. Lile eneo kumbe liko kwenye ramani ya TANROADS ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ili ile barabara ipite pale, iliwalazimu kuhamisha ile sehemu ya ule mlima. Kama unavyojua wanavyojenga, kuna mazingira wanalazimika kuhamisha. Kwa hiyo wakahamisha, barabara ikapita. Wakamfuata mwinjilisti. Si tuliomba siku ile mlima uhame, kaangalie kama mlima upo. Alishangaa kweli. Kwa nini? Walichosema waliamini inawezekana. Haitegemei wanadamu kwanza, inategemea Mungu uliyemwendea. Haitegemei watu na mazingira, inategemea Mungu uliyemuomba. Bwana asifiwe sana. Nataka uchukue hili jambo kutoka kwa Yesu. Yoyote uliyoyaomba, unahitajika kuamini juu ya yule uliyemuomba kwamba Mungu niliyemuomba, huyu Mungu anasikia. Na kwa kuwa anasikia, lazima kuna thawabu anayonipa katika maombi. Nilipoomba juu ya watoto, nilipoomba juu ya kazi, na yakumbuka maombi ya Yabesi, na yakumbuka maombi ya Ibrahimu, na yakumbuka maombi ya kina Daudi, na yakumbuka maombi ya kina Elia, na yakumbuka maombi haya yote. Nenda ukayapitie kuanzia day 1 mpaka mwisho. Na pengine nitakuandikia hizi zote uzione sehemu moja kwenye chapter fulani, ili uone maombi ya siku zote ambazo tumekuwa tukiomba, ili ikusaidie kuona yale yote uliyoyaomba. Biblia inadai ukiamini, maana yake usiingize kwenye uelewa wa binadamu na ugumu wa kibinadamu. Inataka umwamini sana Mungu uliyemuomba kwamba anaweza kufanya. Na mimi nimeona Mungu ni mwaminifu. Hebu nikuonyeshe mistari michache hapa itakayokusaidia kuelewa hili jambo kwa undani. Kile kitabu cha Isaya 55 na ule mstari wa 7 na kuendelea. Isaya 55 kuanzia mstari wa 7. Isaya ameandika, anasema hivi. Isaya 55 mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Sasa ona, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Huyu mtu ni mbaya, yeye ni mbaya na njia zake ni mbaya, ni mtu asiye haki. Kwa mazingira alionayo ni kama hafai tena mbele za Mungu. Lakini Biblia inasema akimrudia Bwana atamrehemu. Halafu cha pili ikasema atamsamehe kabisa. Halafu chini yake ndio ukaandika ule mstari ambao na wewe unaupenda. Unasema hivi, ule mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua inyeshavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kristo Yesu asifiwe sana. Umeona Isaya ambavyo anatuambia kama umemwombea mtu mbaya ili kwamba abadilike. Najua umeomba juu ya mme wako, umeomba juu ya mwanao, umeomba juu ya dada yako, umeomba juu ya tabia zako mwenyewe, umeomba kwamba Mungu abadilishe. Sasa Mungu anasema hivi, unaponiwaza mimi katika kuleta mabadiliko ndani ya mtu mbaya, usiniwaze katika uwezo wa mawazo yako. Usiwaze kwamba ni lazima nifanye kwenye mifumo mliozoea. Mawazo yangu mimi Mungu yako juu sana. Akawasaidia wale watu kuelewa. Akawaambia, nendeni nje, angalieni mbingu zilivyo juu, halafu muangalie nchi. Mnaweza mkapima urefu wa kutoka kwenye nchi mpaka kwenye mbingu? Wanavyoona kwamba hawawezi kupima, anawaambia kwa kadiri hiyo hiyo, na ndivyo mimi mawazo yangu yalivyo. Usije ukafikiri umenifunga kwenye boksi la namna ninavyotenda kazi. Usije ukaamini mawazo yangu unayajua na mifumo yangu ya utendaji unaijua. Usije ukaamini hivyo. Kwa hiyo usije ukadhani hili Mungu hawezi akafanya, kwa mazingira yake hawezi akafanya. Mimi ni Mungu na njia zangu, nina mawazo yangu, nina utaratibu wangu wa kufanya kazi. Na anajisemea mfano, akilituma neno kwenye moyo wa mtu halina tabia ya kurudi bure. The reason why huwa nawashauri sana Wakristo, unapopata neema ya kuhubiri, usianze kusema hawa watu ni wa imani nyingine. Wewe sema neno la Bwana, kwa sababu neno lina shida moja, atakayelisikia lazima linaleta impact ndani yake. Nimeona kuna watu, usiamini kwamba hawampendi Yesu kwa sababu tu hawampendi. No, hawajawahi kusikia ukweli kuhusu Yesu. Wakisikia wanakuwa very interested. Wewe jaribu kuongea na watu wa imani nyingine, tafuta kamfano kako kwenye Biblia kale unakojua very interesting, alafu kaa waambie, uone kama hawakusikilizi. Waambie tu, siku moja kuna mtu mmoja alienda kukata miti, alafu shoka, wanakata mti, shoka likachomoka likaingia kwenye maji, palikuwa karibu na mtu, zile habari za Elisha. Halafu akatokea mtu akaja kuambia lile shoka limetumbukia wapi hapa? Akachukua kijiti akaingiza, shoka likaelea. Jaribu kusema hayo uone kama kuna mtu hataki kusikia. Jaribu kuwapa mifano ya namna hiyo. Kila mtu amini hivi, kuna watu hawajajua habari za Mungu tuliye naye. Ndio maana wewe waambie, usiseme huyu mume wangu hawezi kubadilika kwa namna tulivyofanya, kwa namna tulivyojitahidi, sina hakika na hilo. Huyu mwanangu sijui. No, Yesu anasema lile nililolituma kwenye moyo wa mtu lazima litambadilisha. Kwa hiyo kama umemwombea, amini katika Mungu aliye hai. Neno atakalolituma kwenye moyo wa mwanao litamgeuza, litambadilisha. Sana wakati wake Mungu unapofika atamgeuza. Kuna watu huwa tunasema wanajifunza kubadilika kwa njia rahisi. Lakini kuna kundi la pili pia ninalijua la kina Sauli. Maana Petro ili awe mtume alipewa samaki. Si unajua ili Petro aokoke alipewa muujiza wa samaki, Petro akaokoka. Sasa akakutana na Sauli. Ili aokoke walimpiga upofu. Kwa hiyo usiamini kwamba Mungu ameishiwa njia za kupata mitume. Usiamini hivyo. Usiamini kwamba Mungu kanuni yake ni mpaka sasa Sauli atamsaidia nini? No, anaweza kufanya anayoweza kufanya. Mungu aliyekupa kuomba kwa siku hizi zote anataka imani yako iende kwenye kumwamini yeye, tena umwamini kwa sura ya sijui Mungu utafanya kwa namna gani, tena sijui unatenda kwa kiwango gani, lakini ninachojua neno unalotuma kwangu, majibu unayoyaleta lazima yatatokea kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia Samueli wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 6 ambako Biblia inasema hivi. Samueli wa kwanza 14 na ule mstari wa 6. Angalia hii condition aliyoisema Jonathan. Jonathan anamjua Mungu na Jonathan anasema, basi Jonathan akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, maana yake Wafilisti. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna La kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Umeona hii condition anayosema Jonathan. Jonathan anatuambia hivi, sisi twende tukafanye tunachotaka kufanya na Mungu atakuwa pamoja nasi. Mungu hajafungwa kwenye idadi ya watu anapotaka kutusaidia. Ndio maana ulipoomba usianze kuwaza nina network kubwa kiasi gani ya kunisaidia hili. Nimeomba Mungu anipe kazi, nimeomba nipande cheo. Usianze kuwaza hayo kwanza. Anasema Mungu yeye kuokoa hazingatii idadi ya mazingira ulionayo yamekaaje. Hana hicho kigezo. Nikutangazie leo, Mungu hana hicho kigezo cha kusema nadhani kwa kuwa anazungukwa na watu wengi wa aina yake, nadhani kwa kuwa anazungukwa na haya, nadhani kwa kuwa kuna hili na hili ataweza. Halafu useme kwa kuwa sioni hayo mazingira, nadhani hili litashindikana. Mungu tuliye naye hajafungwa kwenye vigezo vya kibinadamu, hajafungwa kwenye kanuni za kibinadamu. Mungu tuliye naye anaweza akafanya, iwe kuna wingi au kwa uchache. Jonathan anatuambia hivi, ukiwa na vingi Mungu anafanya, ukiwa na vichache Mungu anafanya. Ndio maana kuna miujiza ya Mungu aliyoifanya palipokuwa na vingi, na kuna miujiza aliyofanya pakiwa na vichache. Kwa hiyo usiangalie mazingira ya ulioyaombea, mazingira yakoje. Huyu Mungu anaweza kufanya hata katika mazingira ya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sijui umemuona Mungu wa namna hii kwako. Na hii siku Jonathan alienda, walipigana na mashujaa kadhaa wa Filisti, na Jonathan alishinda. Yeye na mchukua silaha walienda watu wawili na waliweza kushinda. Walipigana kwenye eneo kama shamba hivi, walipigana kwenye eneo fulani na mashujaa na waliweza kushinda. Swali linakuwa, anawezaje kushinda na hana jeshi? Elisha alimsaidia Gehazi kuelewa walio upande wetu ni wengi walio kuliko walioko upande wa adui. Kwa hiyo wakati anaonekana Jonathan na mchukua silaha peke yake, kumbe kuna jeshi limewazunguka kina Jonathan. Kuna jeshi kubwa linapigana upande wao. Ndio maana Mungu kuokoa, Mungu kukusaidia, mtu wa Mungu, usijiweke kwenye disadvantage kwamba mazingira nilionayo, mazingira yanayonizunguka sio mazingira mazuri, kwa hiyo sidhani kama hili litawezekana. Na ndio maana kuna watu hawawezi kuomba kwa sababu akijiangalia anajiona very disappointed, very discouraged, very disadvantaged. Haoni kama kuna fursa zinazomzunguka. Kama unakumbuka siku moja nilikuonyesha ya kwamba Mungu anaweza akafanya akapanda shamba. Siku ile tulikuwa tunasema habari ya kustawi katika mazingira magumu. Mungu anaweza akatengeneza shamba la miti jangwani. Jangwani anaweza akafanya. Kwa hiyo leo nataka uchukue hili jambo kwamba huyu Mungu niliyemuomba sio kwa sababu eti kuna vitu vingi vinanizunguka ndio maana atafanya. Sio kwa sababu kuna vitu vichache ndio maana atafanya. Yeye ni Mungu, anaweza akanitendea katika wema na fadhili zake. Bwana asifiwe sana. Angalia mfano wa Elisha kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ukisoma sura ya 6 utaona mambo ya ajabu sana. Ndio ile sura ambayo kuna wanawake wawili walikubaliana wale watoto wao. Ndio ile sura ambayo walikuwa wanauziana chakula kwa gharama kubwa sana. Kwa gharama kubwa sana. Labda nikusaidie kupiga ile hesabu. Ukisoma hiyo sura iliyotangulia, wanaposema kichwa cha punda kiliuzwa kwa shekeli kadhaa, ukiikonvert ile kuja kwenye pesa ya Tanzania, gharama au thamani ya kichwa cha punda ilikuwa inafika milioni 3. Approximation ya leo, kichwa cha punda kinauzwa milioni 3. Lile neno lasema mavi ya njiwa, in fact sio mavi ya njiwa, ni aina fulani ya chakula chenye thamani ya chini sana. Ukikiangalia ni kama kinafanana na mavi ya njiwa, lakini ni chakula cha hali au cha level ya chini mno. Tena saa nyingine hata huwa hakiuzwi. Sasa kile kilikuwa kinauzwa 100,000 karibu na 70,000. Nimejaribu kufanya conversion za haraka haraka kutoka kwenye zile shekeli. Kama ingekuwa leo Tanzania, vingekuwa vinauzwaje? Fikiria kichwa cha punda. Punda ni kati ya wale wanyama wanaitwa unclean. Ila thamani yao ilipanda mpaka kufika kichwa, sio hata paja, kichwa ni milioni 3. Halafu Elisha akatokea, sura ya 7 sasa. Elisha akatokea, anaongea na watu katika lango la Samaria.
Anawaambia hivi, lisikieni neno la Bwana, Bwana wa majeshi. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho. Nataka uone time limit ya Mungu kufanya kazi. How early Mungu anawezaje kufanya kwa haraka? Anasema kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Sasa kuna mtu mmoja alijaribu kudoubt. Kusoma kuanzia mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, we angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini huta. Kwa nini kulikuwa na hii shida? Hawa watu ndio wale wanaojua mifumo ya Mungu ya kutenda kazi, kwamba Mungu huwa analeta mvua, ikishanyesha tunapanda, miezi kadhaa tunavuna, ndio tunakuwa na chakula. Sasa leo katika emergency situation Mungu anawezaje kufanya? Ni watu ambao wanasema wanamwamini Mungu, lakini shida yao wamekariri Mungu anavyofanya kazi, kwamba ili Mungu afanye lazima Mungu apite kwenye mfumo huu na huu na huu. Niko hapa kukwambia Mungu tuliye naye hafanyi kazi kwenye mifumo yetu wakati wote. Uko wakati atapita kwenye mifumo, lakini namjua huyu Mungu ambaye ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Hawa mabwana sisi tulioweka mifumo, kuna Bwana wetu ambaye yuko juu yetu na mifumo yetu. Kwa hiyo anaweza akaimanipulate anavyotaka yeye. Ndio maana hapa wanasema ni kweli Mungu anaweza kufanya, lakini kwenye mifumo. Elisha anasema ni hivi, huyu Mungu hajafungwa kwenye mifumo, anaweza akafanya hata juu ya mifumo tulionayo. Anafanyeje? Kesho chakula kitashuka bei. Kuna mtu amedoubt. Okay. Ndio hii story inayoendelea kwenye kishindo cha wakoma, kama hujui. Ukisoma huku chini ndio unakutana na wale wakoma. Wao walikuwa wamekaa pale lango, kwenye lile lango kwa nje. Pale pale kina Elisha walikokuwa. Halafu jioni wanaambiana, tukienda mjini huko ni njaa. Kwa hali yetu sisi tuna hali mbaya, hatutapata kitu. Ila Washami waliofanya kambi hapo nje wana chakula. Sasa ni mawili, tukae hapa tufe, tuingie mjini tufe, au twende kwa Washami. Kutakuwa na option mbili, either watuue au watupe chakula. Twendeni. Walipokuwa wanaondoka ndio kile kishindo kikatokea. Wanafika wanakuta chakula na hakuna mtu. Wakarudisha taarifa kwa mfalme. Usiku ule ule mfalme akatuma watu kuhakikisha kama sio mbinu ya kivita ya kutaka kuwamaliza. Akagundua ni kweli hakuna mbinu pale. Wakatoka watu usiku kuelekea alfajiri, wakaenda watu wakabeba chakula chote. Kesho yake asubuhi au asubuhi yake, bei ya vyakula ikashuka sana sana. Mtu wa Mungu, Mungu uliyemuomba usimfungie kwamba kwa siku zilizobaki hawezi akafanya. Usimfungie kwamba kwa masaa yaliyobaki hawezi akatenda jambo. Ndicho ninachotaka uone. Mungu hajafungwa kwenye muda. Anaweza akatenda hata zaidi ya muda uliopo. Nimewahi kukutana na hili jambo wakati tunadhani it is already late. Kwa mfano hii kesi Mungu alishachelewa kwa sababu inatakiwa mvua, kupanda, kupalilia, kutunza, kuvuna, alafu kula. Mungu ameshachelewa, akianza leo, kesho muda umemwacha. Kwani Mungu lazima apite shambani? Na huyu jamaa mimi sijui alikuwa na shida gani anaye doubt namna hii. Kwani yeye hajui kwamba kina Musa wakati wanatoka Misri Mungu alivyowapa chakula? Alikuwa na shida gani na yeye huyu? Hajui kwamba mana ilikuwa inaanguka? Hajui kwale walifukuzwa na upepo wakatua kwenye kambi yao? Hajui Mungu anaweza kufanya hayo? Hakuona Mungu akigeuza maji machungu kuwa matamu? Anakujaje kumdoubt Mungu hapa? Hakusikia Elia alichofanya? Kwa sababu Elisha aliishi baada ya Elia. Hakusikia Mungu alichotenda? Kwa nini anamdoubt Mungu ili eneo? Ndio maana kwa kumdoubt Mungu alipewa adhabu. Utaona hutakula. Labda niseme neno gumu kidogo. Mungu ana shida moja. Akikuahidi jambo au akisema nitafanya, ukidoubt wewe unaondolewa kwenye fursa hiyo. Ndio shida tulionayo. Nimeona watu wengi kwenye Biblia, wengi walipoambiwa neno la Bwana wakabishana nalo kwamba kwa mazingira yalivyo haliwezi kutokea.
Waliambiwa mtaona na hamtafaidika nacho. Kwa sababu ili ufaidi vya Mungu lazima umuamini. Ili ufaidi kwa Mungu lazima umuamini. Tena nikwambie, hata sisi wanadamu tuko hivyo. Mtu yoyote ambaye anakudoubt kwenye mambo unayoyafanya, niambie ukifanikiwa kama huwa unamkaribisha. Unapoanza harakati za kutafuta ubunge, unapoanza harakati za kutafuta urais, kuna watu unaowashirikisha kwamba ninaanza safari ya urais miaka 15 ijayo, naamini mimi nitakuwa rais wa nchi. Wale wote wanaokudoubt wanaacha kukuunga mkono. Niambie ukiwa rais kama huwa unawakumbuka. Unawaambia ninataka nianze project. Hii project nataka niiweke hapa. Ni ya pesa nyingi, lakini naamini naweza kuifanya. Kuna watu wana tabia ya kudoubt uwezo wako, halafu wanajiondoa. Siku umesimamisha mall kubwa pale, imeleta watu wengi wanafanya biashara, ndio wanaanza kujipendekeza. Niambie kama huwa unawapokea. Unajua shida iko wapi? Hiyo ni tabia ya kimungu iko ndani, kwamba anayedoubt, anayemdoubt Mungu anaweza asinufaike na yale anayosikia. Huyu jamaa alikuwa wa kwanza. Aliambiwa alipobisha, akaambiwa wewe utaona hutakula. Hakuishia yeye, kakutane na Zakaria baba yake na Yohana. Aliambiwa nini kilimfuata? Alikuwa bubu. Unaelewa kuwa bubu? Alizuiliwa kuhubiri. Fikiria yeye ni mhubiri. Alizuiliwa kuhubiri. Fikiria ana communicate vipi? Kwa nini? Alidoubt alichoambiwa. Kawasome na wengine wengi kwenye Biblia. Walipoambiwa wakatilia shaka. Ndio maana anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu. Mimi Mungu mliyeniomba, msiamini mmeona kila kitu kwangu. Kama tu sisi tunaambiana nilidhani nimeona kila kitu. Unafikiri kwa Mungu kukoje? Usiamini kwamba Mungu anaishia hapo ulikoishia wewe. Usiamini kwamba Mungu anafanya kwa kiwango chako tu. Anaweza kwenda beyond kiwango chako. Anaweza kufanya zaidi ya kiwango chako. Anaweza kwenda juu ya uwezo wako. Anaweza kufanya zaidi ya mifumo ulionayo. Anapokuambia na kupandisha cheo kesho, usidauti kwamba mbona bosi yupo. Wakati fulani nilikutana na hii changamoto na ndio iliyonifanya niamini. Nilikuwa mahali ambako kwa uzoefu wangu, kwa umri wangu na mifumo ya kazi niliyokuwa nayo, sikudhani kama naweza kupewa cheo fulani, sikudhani mimi mwenyewe. Sasa uzuri sikuwa nimewahi kuliomba. Kwa hiyo usiseme nilimdoubt Mungu. No, sikuwa nimewahi kuliomba. Lakini kuna wakati hilo wazo lilinijia kuuliza, hivi kwa mifumo ya ofisi ninayofanya kazi, hivi kuna siku za karibuni naweza kupata cheo fulani kweli hapa? Kwa jinsi palivyokaa, jinsi mfumo ulivyokaa. Hilo wazo nikawa nasema, hilo kati ya wazo haliwezekani ni pamoja na hilo. Si kwamba niliomba, no. Sio kwamba nilikuwa natamani hicho cheo, no. Niliwaza tu kwamba hivi inawezekana siku moja mimi nikapewa nafasi kama hii. Halafu nikaangalia mifumo nikaona no. Kwa hii mifumo ilivyokaa, network zilivyotengenezwa hapa, uzoefu, umri, mimi kijana mdogo miaka chini ya 30 nawezaje kufanikiwa kwenye hili? Nikagundua haiwezekani. Nikawa nimeachana na lile wazo. Halafu mwaka niliohama kutoka pale nilikokuwa, niliondoka ghafla kwa sababu ya mazingira mengine makubwa niliyokuwa nahitajika. Nikaambiwa wakati umeondoka, mwezi ule ule ulioondoka, palitokea tatizo, yule aliyekaa kwenye nafasi ile ilibidi aondolewe. Halafu tukaletewa kama mswada tuchague mtu. Na huwezi amini, katika watu wote ulipata kura nyingi za ndio kuliko wengine wote. Unajua mimi mwenyewe nilishangaa, na mpaka leo huwa nashangaa kwenye jambo nililodhani ili jambo hata kuomba siombi. Yaani hata kuomba sikutaka. Sikutaka kabisa kwa sababu niliona haliwezekani kwa vyovyote. Nikashangaa liliwezekana. Kwa nawaza, kwa ningekuwa pale leo mpaka miaka hii ningekuwa pale. Ina maana ningekuwa kwenye ile nafasi. Nafasi iliyokuwa ya level ya juu sana, ya juu mno. Oh, nimeamini kweli kwamba kwa huyu Mungu yote yanawezekana. Unapoambiwa jiandae kukaa kwenye cheo fulani. Liko jambo lilitokea kwenye kanisa, lilinichekesha sana. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja, nisitaje ni nani maana mtaweza kumfahamu. Akawa ananiambia, vijana ninawaandaa kwa sababu inawezekana nisiwepo ile eneo kwa muda baada ya muda fulani. Kwa hiyo jiandaeni na utumishi na nini, najitahidi kuwafundisha. Sasa wakati anaongea, mimi tu mwenyewe nikawa nasema, kwani huyu anaenda wapi huyu mtumishi? Unajua niliongea naye imepita miezi kama mingapi, yule mtu ameondoka pale. Halafu waliobaki ndo wameachwa pale. Kila nikimfikiria maneno yake yananirudia. Wakati anasema sina hakika kama ile nafasi ilikuwepo aliyopelekwa. Sina hakika.
Sijui kama nafasi ilikuwepo, ila nimeshangaa kwamba kumbe imetokea ile nafasi. Moyoni alijua kuna hilo linakuja. Moyoni alifahamu kuna hilo jambo linakuja. Ndio maana nikuambie leo, usimdauti Mungu uliye naye. Maombi uliyoyaomba juu ya mambo ya kazi, uliyeomba kuoa na kuolewa, usimdauti Mungu uliye naye. Kile kitabu cha, nimalizia na Waefeso 3:20 na 21, ambayo Wakristo wengi sana wanaipenda. Waefeso 3:20 na 21 anasema hivi. Waefeso 3:20 na 21, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sasa ona, kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kuwa tunayo nguvu tuliyoitumia kuomba. Kwenye huo mstari wa 20 amesema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Kwa hiyo kwa nguvu tulionayo tumeomba kwa Bwana. Sasa juu yake anasema kuna utukufu utakao kwenda kwa Mungu, kwa sababu atatenda kwa kiwango gani? Sio kwa kiwango cha maombi yetu, ila atatenda kwa zaidi ya tulivyoomba, atatenda kwa zaidi ya tulivyoyawaza tuliyoyaomba kwa Bwana. Anasema naam, mstari wa 21, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Huyu Mungu ana uwezo wa kufanya, sio kwa kadiri ya maombi ya siku 33. Kwa hiyo nataka nikutangazie, usimfungie Mungu boksi la maombi ya siku 33. Yeye ni Mungu, anaweza kuitangaza amani kwenye vita ambayo utashangaa imekuwaje. Nimeona akitangaza amani kwenye mazingira ambayo nilishangaa. Nimeona akitangaza kwa mazingira ya tofauti sana. Ninatamani umuamini sana. Ninatamani umuamini mno, kwamba sio kwa kadiri ya maombi yangu, sio kwa kadiri ya mawazo yangu. Kwa kuwa nimeomba, ninawaza labda Mungu anaweza kufanya hili mwakani, labda miaka 3 ndio nitaona matokeo yake, labda hili jambo litafanyika nitakapokuwa nimekuwa hivi na hivi. Mungu ni wa ajabu sana. Hivi unafahamu alimwahidi Ibrahimu kuwa baba wa mataifa? Unakumbuka alimpa ahadi ya utakuwa baba wa mataifa, wewe mataifa watabarikiwa kutoka kwako. Halafu matokeo yake, anayeambiwa ahadi kubwa, anaambiwa nenda nje ukaangalie nyota uzihesabu kama unaweza Ibrahimu, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Alafu guess what? Alipewa mtoto mmoja na yeye akajiongezea wa pili, mtoto mmoja. Ndio huyo aliyetengeneza taifa, anaitwa Isaka, akatengeneza taifa. Ningekuwa naongea na Mungu hapo ningemwambia, God, are you serious? With such a very big promise, you just end up giving me one single child. Just one child. Just one. After all that you said you are going to do to me, I will make you a great nation. Go out, count the stars if you can count them. That is how much your descendants will be. This is how your family will one day be. And then just God just end up giving you a single child. Can you imagine that? Unajua ukipewa, ndio ile unaota Mungu amekufanya kuwa tajiri. Na unaona una pesa nyingi kweli. Ukiamka unapewa na mtu buku. How can buku turn to billions? Lakini ufahamu ndicho alichofanya kwa Ibrahim. Alimpa mtoto mmoja. Alimletea mtoto mmoja. Ibrahimu alimwamini sana Mungu. Na mimi leo nataka na wewe uchukue hili umwamini huyu. Jamani, amefanya mengi kwenye Biblia. Siwezi nikakutajia yote. Nahitaji labda hata siku 5 kukueleza matendo ya Bwana na namna anavyotenda. Lakini nataka leo ujifunze hili. Mungu tunayemuomba, tukishamuomba tuamini tuliyoyaomba. Achana tu na hao waliotutumia tayari shuhuda za Mungu amefanya. Na wewe pia Mungu atakuwa amekuwekea. Mimi mwenyewe nimeona matunda ya maombi haya. Mimi hapa nimeyaona. Tena ghafla tu nilishangaa, tayari Mungu ameshafanya. Tayari Mungu ametenda. Kama hujui huo, tukiomba hapa hapa na sisi anatukumbuka hapa hapa. Na amenitendea makubwa sana. Na wewe kwa kadiri ya ulivyoomba, amini kabisa Mungu anakufanyia. Ndio maana jana nilikutahadharisha, anaweza akayapeleka majibu yako somewhere, wewe ukadhani Mungu hajajibu.
Unakuja kukutana na mtu anakuambia, yaani ndugu yangu, siku ile uliponiambia nilikutafuta, nimekutafuta, nimeuliza, hakuna anayeweza kunisaidia. Yaani nimehangaika kweli. Siku ile ile majibu yalishatoka. Siku ile ile ulipoleta walishakubali, ulishapewa ile tenda. Ila nikashangaa, nimekutafuta kweli ndugu yangu upatikani. Alafu na wewe ndio unajiuliza, na kwa nini hujawahi kurudi kuja hata kuulizia? Na wewe unasema, hivi kweli kwa nini sikuwahi kuja? Akwambia, yaani tulishakuwa nayo, tulishapitisha. Nimeona wengi, mimi niliwaambia mfano wangu mimi mwenyewe. Nimeomba chuo alafu na kazana kusubiria message ya kawaida, nikidhani watanitumia kwenye message. Alafu nafikiria labda maombi yangu hayajajibiwa. Kumbe tayari nakuja kufungua email. Tena haikuwa email, account yangu tu ndio create kwenye kile chuo. Nashangaa kumbe zaidi ya mwezi walishanijibu. Kuna watu unaweza ukafikiri Mungu bado, kumbe zaidi ya mwezi Mungu ameshafanya. Huyu Mungu wa mbingu na nchi na akutendee katika wema na fadhili zake, akufanyie yote uliyoyaomba kwa muda na wakati wake katika jina la Yesu. Nataka ujiandae kumshukuru Bwana kwamba Mungu, ninakuamini, utanitendea na zaidi ya kunitendea, utanifanyia na zaidi ya kunifanyia. Leo nataka uwe na maombi tu ya kumwamini Bwana kwamba nafsi yangu itatulia, roho yangu itatulia, akili zangu zitatulia, kwamba Bwana niliyemuomba yeye ni mwaminifu na Bwana anafanya, katika jina la Yesu.